Kuhusiana na siasa, ambapo mkurugenzi wa uchaguzi katika chama cha Jubilee Kanini Kega amekanusha madai kuwa chama hicho kinatoa vyeti vya uteuzi wa moja kwa moja kwa wawaniaji. Akizungumza katika makao makuu ya chama cha Jubilee ambako aliwapokea watu waliohamia chama hicho, Kanini alisema hali hiyo ama hali ilivyo nyanjani ndiyo itaamua jinsi uteuzi wa vyama ama wa chama hicho utakavyofanyika.
Chama cha Jubilee kimewahakikishia wawaniaji wake kwamba shughuli ya mchujo itakuwa huru na ya haki. Kanini Kega alisema wawaniaji watapata vyeti vyao pindi shughuli hiyo itakapokamilika. Alisema chama hicho ambacho kimeongeza muda wa makataa ya kujisajili kwa wawaniaji wake kinadhamiria kuwa na wawaniaji wengi ipasavyo ili kukiwezesha kushinda viti vingi zaidi.
I want to say this for avoidance of doubt, that we don't issue certificates here. The certificate will come from the ground. The most popular person on the ground is the one who will get the certificate.
Chama hicho kiliwapokea wawaniaji kadhaa akiwemo mwaniaji wa ubunge wa Kiambaa Damaris Waiganjo.
I want to confirm also that Jubilee will be the largest party in the 13th parliament. We cannot afford not to have members of parliament, and especially having the majority.
I have listened very carefully. And as I stand here to represent you, the people of Kiambaa, I stand advised, corrected.
Kwingineko, chama cha UDA kinasema kimejiandaa vyema kwa mchujo wake mnamo tarehe 14 mwezi ujao. Wawaniaji wa chama cha UDA katika kaunti ya Kiambu waliandaa mkutano wa mashauriano leo ambapo walieleza imani kwamba shughuli hiyo itafanywa kwa njia shwari.
The only way that we can grow the party is to ensure that we have conducted absolutely above board nominations where they are going to happen. Because if the nominations are flawed, then you are going to have people not only complaining, but people disaffected, and they will not have confidence even in the further agenda of the party.
Nalo baraza la wazee ya jamii ya Gikuyu limekanusha madai kwamba kiongozi wa nchi aliwafahamisha kuhusu njama ya kumng'atua mamlakani. Waliwahimiza wanasiasa kujiepusha na siasa za migawanyiko.
Mumeletewa mambo ati kuna maneno president alisema mambo ati ya impeachment, na hakuna mtu alisema kitu kama hiyo. President hakusema.
Kwa hivyo hata saa zingine mkituona tunatembea sana tukijaribu kutafuta njia ya to save this country. Sababu hii dunia ni yetu na hatuhami.
Khalid Abdullahi, Darubini.